Za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzia hasira nazo, urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo.
Okay. Aha. E bana. Wacha we.
And I feel you in my air when I breathe.
Aha.
I see you in my dreams when I sleep.
Okay.
You're the one I've been waiting for all my life.
The deep down in my heart I feel, unanifeel na kufeel hii ni real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa ya. Basi hii inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 102 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636.
Kulini na kwa
Basi na kama wewe ni shabiki yangu kutokea nje ya TZ, yani nje ya mipaka ya Tanzania, ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636.
nipungu na breathe,
Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana.
I sleep.
Basi bila kuza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 101 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer.
Heart I feel any
Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
reason I've been my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa.
Niye saklasın benden?
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, nasi tunaendelea nayo kama kawaida.
Göndereceğiz.
Anaambia tunazidi kumpata huyo mtu Vedat.
Köstebek gibi adam.
Yeye ni kama vile fuko tu, yani anaeleaelea, hajulikani wapi anapotokea, hatujui amejichimbia shimo gani.
Delikten
Çıkaracağım.
Akaambia tutampata, niamini, na tutamtoa katika hilo shimo.
Vedat.
Utampataje Vedat?
Arayıp seni satacağımı söyleyeceğim.
Nitampigia simu Takaji na nitamwambia kwamba nataka nikukabidhi kwake. Akacheka. Akaambia ni Vedat, tunaongea pumba kweli.
İnanmaz oğlum.
Hivi nani ambaye anaweza kuamini brother? Hakuna mtu ambaye anaweza kaamini kwamba wewe unaweza kanisaliti mimi Vedat.
Kulu seni
Kwa hiyo hiyo technique unayotumia ni ya kitoto sana.
İnanacak pilot.
Akamwambia niamini pilot.
Öz evladı olmamana rağmen babamın seni bildiğini
Nitamwambia kwamba mimi nilikuwa nakuchukia wewe muda mrefu sana kwa sababu babangu alikuwa anakupenda wewe zaidi ya mimi.
bir türlü
Kwa hiyo nitatumia njia hiyo kumdanganya Takaji na ataniamini.
sen zamandır falan anlatacağım.
yer mi?
Unaamini hilo? Akaambia naamini, na wewe naomba uamini pia na uwe na amani.
Peki. Altın tepside sununca ağzı sulanacak.
Ataamini hilo na itakuwa rahisi zaidi kumchanganya.
Karışacak. Arayıp
Na hapo itakuwa rahisi mimi kukutana na Takaji. Nitakupigia simu na wewe utakuja kumchukua Takaji. Utamkamata pilot.
kardeşim.
Niamini bro.
Tamam.
Basi vizuri.
O zaman sen irtibatın
Mpigie simu na uonane naye.
görüşmeni yap.
Alafu utanipa taarifa.
Yutarsa
Nataka nije nimkamate, ikiwezekana nimtoe kichwa chake kabisa.
onun kafasını koparırız. İşte bana bunlarla gel Vedat.
Uje na habari nzuri Vedat.
Bunlarla gel.
Umeelewa?
Bunlarla gel.
Basi alimwambia aje na habari njema. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba wanataka wamdanganye Takaji. Je, mtego utakubalika? Sio kwamba wanacheza na moto wa vijana, kwa sababu Takaji ni mtu mwingine, mpaka Mr. Kutbey mwenyewe anamtilia hofu. Basi wakati anaangalia angalia nje, aliweza kumuona Duygu.
Rüzgarına kurban.
Akaambia mimi niko tayari kukupa maisha yangu kwa upepo wako unaovuma. Sijui sasa unavuma kuelekea wapi. Akawa anamfuata faster faster ili aweze kumwahi, kwa sababu alikuwa juu kidogo. Mama, naomba uniache tafadhali, na nahitaji kupumzika. Umeelewa?
Duygu Hanım.
Duygu,
Duygu Hanım.
Miss Duygu. Mama analiona hilo, anatabasamu, anajua hapa mambo yanaenda mwake mwake. Ana Miss Duygu, hebu sikiliza kwanza.
Duygu Hanım.
Miss Duygu.
Hanım.
Duygu,
Hayırdır?
wapi?
Böyle.
Unaenda wapi?
Siz.
Uko sawa kweli?
İyiyim.
Kaambia niko sawa. Tafadhali naomba usinifate.
Duygu Hanım.
Miss Duygu, hebu subiri kwanza.
Ama
Unaonekana kama vile hauko sawa hivi. Nini tatizo?
Dedim.
Nimekwambia niko sawa na sihitaji unifate. Umeelewa? Niache nikae peke yangu. Kwa mbali tunamwona Yudavadi.
Pilot abi.
Kaka Pilot, umemwona Ezgi?
Ezgi'yi gördün mü?
Yok be oğlum.
Hapana, sijamuona.
Benim ne işim?
Mimi nifanya nini na Ezgi bwana? Maswali gani eh? Kila ndege anatafuta mti wake wa kutua, kama ilivyokuwa kwa Pilot na Yudavadi pia anamtafuta Ezgi wake. Miss Duygu, japokuwa alikatazwa kwamba asiendelee kumfata, lakini aliamua aendelee kumfata. Kwa mbali tunamwona Ezgi na Yudavadi huyo hapa wanakutana hapa eh.
Ezgi.
Ezgi, Yudavadi, umemwona Mr.
Hüdaverdi yaptı.
Pilot?
Sen de beni
Nimemwona, na wewe umeniona mimi?
Nerede gördün?
Umeona wapi? Nimemwona kule.
ablanın peşine
Wanaongozana na dada Duygu.
Bu ya.
Sema kwa hiyo anamwona dada Duygu tu peke yake. Alafu anajifanya kama vile ampendi hivi Duygu. Ezgi, nini ambacho unapenda zaidi lakini?
çok neyi sever?
Yalnızlığı.
Napenda kuwa peke yangu.
Aa, yalnızlığı çok.
Ah, kweli? Hata mimi napenda kuwa peke yangu pia. Basi tukakae peke yetu.
Kalalım mı? Yalnız iyi bir yer biliyorum.
Sasa Yudavadi, hapo hamtakuwa peke yenu tena.
Hüdaverdi.
Amesema kuna sehemu nyingi nazifahamu za kukaa peke yetu. Twende nikupeleke.
Yo.
Yudavadi, usinitanie bwana.
Biliyorum.
Mimi sitanii, ila nina utani, unataka nikwambie?
Anlatayım mı?
Şimdi iş.
Hapana, sihitaji, nina mambo ya kufanya saizi Yudavadi.
Tamam mı?
Sonra?
Çok
Kwa hiyo tutaonana baadaye. Baadaye ndio tutaonana.
olmayacak kadar sonra.
Tutaonana baadaye, umesikia?
Olmayacak kadar.
Naambia kila siku wasema baadaye baadaye, lakini hizo baadaye hata hazifiki.
Anladın
Naambia ushanielewa nadhani eh?
Neyi anladın?
Nimeelewa nini?
mı? Hüdaverdi.
Yudavadi, nina vitu vingi vya kufanya.
Ben gidiyorum.
Bye.
Sakın.
Usinifate.
Almak istiyorum. Anladın?
Nahitaji kuwa peke yangu. Umeelewa Yudavadi?
Anladın?
Nahitaji kuwa peke yangu. Elewa hilo basi. Ambe nimekuelewa.
Niye tek ki?
Usijali. Huna haja ya kurudia rudia.
Salak mıyım ben?
Mimi sio mjinga bwana.
Çok güzel kız.
Lakini huyu binti mzuri jamani. Ni mrembo mashallah.
Ama biraz saf saf.
Yeye ana kaujinga ujinga fulani hivi.
Ama saf.
Lakini na ujinga wake huo mimi nampenda tu. Ni msichana mzuri sana. Hiyo ni mistari ya Yudavadi. Kama vipi unaweza kaiba pia.
Ben anlaşırım onunla.
Nitatafuta lugha ya kuzungumza naye.
Canım.
Atanielewa tu. Huyu ni mpendwa wangu bwana.
Vedat.
Nini kimetokea Vedat? Huyu alikuwa ni Mr. Takaj.
Misin bizimkilere?
Nilikwambia ulete pesa lakini hujaleta pesa. Akamwambia pesa sio tatizo Takaj. Kuna tatizo lingine hapa.
Pilot benden şüpheleniyor.
Pilot ameanza kunishuku.
Senin
Samina nihusu nini? Hiyo ni biashara yako Vedat.
bilgiyle
Mimi sifanyi kazi kwa watu wanaoshukushuku.
yaptık. Bir iş yaptık.
Tumefanya biashara, niletee hela nikupe mzigo mwingine.
Bir sonraki iş için teminat.
Anamwambia tuzungumze kuhusu hili.
Öğrendi, öğrenecek.
Huyo pilot afanye kazi na mimi. Amesema pilot anaanza kunifuatilia. Maana kazi itakuwa ngumu Takaj.
Verebilir diyorum.
Kwa hiyo haya sawa, unataka nini kutoka kwangu? Niambie basi unataka nini?
Yardıma ihtiyacım var.
Nahitaji msaada wako.
Görüşmemiz lazım.
Nataka tukutane sehemu.
Anlaşılan.
Yaani tangu ulivyokuwa mwoga wa kifo umekuwa yani unashindwa kufanya jambo lolote lile.
Görüşelim bak.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Getir.
Uniletee na hela zangu pia.
Saati.
Sawa, hamna shida. Nitakwambia sehemu ya kukutana. Basi deal la kukutana likawa limetiki na akawa anaandika message kumtumia pilot kwamba Takaj ameshakubali tukutane. Wakati huo pilot alikuwa yuko na Duygu ufukweni mwa bahari wakibarizi barizi upepo.
Takacı saat.
Anasema tayari tumeshakubaliana na Takaj, kwa hiyo itasubiria tuaniambie sehemu ya kukutana, then nitakuinform, nitakupa taarifa wapi tunakutana. Basi wanatembea mdogo mdogo pembezoni mwa bahari. Mara Duygu alitaka kudondoka, lakini pilot alimdaka. Akamshika vizuri. Waswahili wanasema akamshika barabara. Mtoto mrembo, kwa nini udondoke na mimi nikiwa hapa? Kwa nini upate matatizo wakati mimi nipo? Nitakudaka popote pale pindi unapotaka kudondoka. Vipi, uko sawa?
Değilim.
Alimwambia hapana, siko sawa pilot. Inaonekana kama vile ameumia kidogo kwenye mguu, anachechemea. Akaambia ni maumivu makali sana. Lakini maumivu anayozungumzia hapa sio ya kuumia, ni maumivu ya Ali kumuoa Sevda kama yeye jinsi alivyokuwa amesikia. Lakini anazungumza kwa kisingizio cha mguu.
İyi.
Anakumbuka kauli ya Ali kwamba mimi na Sevda tumeshaoana, yani ni mke na mume.
Sevda'yla evli.
inamchoma zaidi kuliko maumivu ambayo anayasikia kwenye mguu. Anamwangalia pilot wake, halafu akamlalia. Kuna muda mwingine mtu unahitaji faraja. Yaani kwa mtu yote ambaye yuko mbele yako unatamani awe na kufariji. Kaka mkubwa aamini, yani Duygu amenilalia mimi, ana sita sita kumhagi, ana sita kumkumbatia. Lakini mwisho wa siku akaikusanya mikono yake barabara.
İsterseniz bir doktora falan.
Anamwambia kama unahitaji tunaweza kwenda kwa dokta ili akatibie maumivu aliyokuwa nayo.
Yok.
Akamwambia hapana,
Doktorluk bir şey değil.
hata daktari hawezi kutibu maumivu nilokuwa nayo. Nina maumivu makali sana. Basi tunarudi upande mwingine ambako yuko Sevda pamoja na Ali.
Yoksa
Anaambia unataka maji? Anamwambia hapana, sihitaji maji. Mara mlango ulikuwa unagongwa. Alikuwa ni Mr. Kutbey.
Ali, Takacı
Ali, nasikia Takaji alileta muuaji na umepigana naye, ni kweli?
yeni başladım.
Kaambia ndio. Ndo kwanza nimeanza na atajibu kwa kila kitu ambacho amenifanyia.
Yap. Hesabını.
Ben sana peşine düşesin diye
Ali, naomba unisikilize. Takaji sio mtu wa kumfuata kiivo.
uluslararası bağlan
Huyu mtu ana connection kubwa sana karibia dunia nzima.
sadece onun kanı.
Risasi utakayompiga Takaji, damu utakayomwaga ya Takaji itasababisha mambo makubwa sana.
O zaman
Akamwambia kwa hiyo nataka nifanye Mr. Kutbey. Hata kama wakiwa wengi vipi, ni lazima Takaji nimkamate.
elimden önce onu verecek, sonra da Sevda'ya.
Hawezi kukimbia mikononi mwangu. Na lazima ajibu kwa mwili feki ambao alikuwa ameniletea.
Her şey ortada zaten. Sevda'nın
Lakini kwani uelewi? Unajua Sevda amekuwa kwenye hatari kwa sababu wewe unafuatilia ile maiti.
bilmiyordu.
Kwa vipi achana nayo tu? Kwani usiachane nayo?
Tehlikede değil.
Ukifanya hivyo Sevda hatakuwa kwenye hatari tena.
Ali ama başaramadı. Sen onlar sen.
Lakini bila hivyo utahatarisha maisha ya binti pamoja na ya kwako.
Bak bize birkaç gün izin ver. Ben
Tupe sisi siku kadhaa hivi tutamaliza issue na Takaji.
Ben takıldım.
Akaambia sihitaji kukupa siku zozote zile.
Değiştirdim.
Issue nitaimaliza mwenyewe Mr. Kutbey.
Sevda'ya zarar gelmesin diye takibi bırakmıştım.
Ninachohakikisha kwamba Sevda hatakuwa kwenye hatari tena, na nitamtembelea muda wowote ule na saa yoyote, lazima nimkamate.
Dikkat edeceğim. Bizi birbirimize düşür.
Nina mambo mengi ya kuzungumza naye kwa sababu inaonyesha huyu mtu ana majibu mengi ya maswali yangu, kwa sababu anajua pia kuhusu kakaangu.
Bir şey sağ bildi.
Kwa hiyo lazima niende kwake, kwa sababu ule mtego wa maiti feki ambayo niwekea, lazima kuna sababu nyingine ambayo iko nyuma.
Belki de biliyordur.
Anajua wapi aliko kakaangu.
Bana bir iyilik yapmak istiyorsan Takacı'yı bana aramakla boşuna uğraş.
Kama unataka kunifanyia jambo jema, basi niletee Takaji hapa. Tofauti na hapo nitamtafuta mwenyewe.
yapamam.
Akaambia Ali, siwezi kufanya kitu kibaya kwako.
Ama arkasındakilerle savaş
Huwezi kupambana na Takaji.
Seni
Takaji na watu wengi sana.
yapmak istemiyorum.
Naogopa siku moja nitakuta mwili wako kwenye begi. Utauliwa.
Eğer Takacı'yı
Basi tutaangalia.
olacağı bu.
Ambaye tutaona kati ya mimi na Takaji nani ambaye mwili wake utakaa kwenye begi.
ceset torbası girecek de göreceğiz kul.
Akaambia Ali,
Teşkilata dönmüyorsun. Kendi
wewe haupo kwenye service. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu mimi kukulinda.
Takacı'ya saldır. Oraya nasıl?
Utakuwa peke yako utakapoanzisha vita na Takaji.
Ya mezara gir.
Sana sana utaenda jela ama utaishia kwenye kaburi.
Yazık. Yapma.
Usiharibu maisha yako tafadhali.
Sonunu düşünecek değil.
Akaambia nisikilize Mr. Kutbey.
Allah'a verecek.
Mimi maisha yangu namkabidhi Allah Mwenyezi Mungu.
Ne yapıp edip Ali'yi engellemem lazım.
Sevda anasema inabidi nifanye njia ya kumzuia Ali. Huyu Takaji anaonekana mtu mbaya sana. Basi baada ya hapo alirudisha geti lake.
Efendim.
Akaambia Mr. Zeynep anaonekana yuko hospitalini anaumwa.
Gidelim.
Zeynep tunakumbuka mara ya mwisho alikuwa yuko na Sinani na alikuwa amekata moto. Basi Ali alikuwa anarudi ndani.
Ali!
Ali,
Bir konuşabilir miyiz?
tunaweza tukazungumza kidogo?
Tabii.
Basi sawa, bila shaka.
Dinliyorum.
Nakusikiliza, kuna nini? Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 102 Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Moja kwa moja twende katika sehemu ya 103 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.